Wanawake na vijana waliohudhuria kongamano kuhusu kilimo jijini Abuja, Nigeria, wanataka serikali barani pamoja na jamii zao kuwapa uwezo wa kujukumika zaidi katika masuala ya kilimo ili mchango wao uongezeke na kuinua uchumi barani. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi kutoka Nigeria ambapo kongamano hilo limekamilika.
Wanawake na vijana wanaendelea kuonyesha kuwa mchango wao kwenye kilimo hauwezi kupuuzwa licha ya changamoto zinazowasibu. Catherine Sekitoleko kutoka Uganda ni mwanzilishi wa vitafunio vya Obunto bwa Kasirina vilivyoundwa kutokana na matunda na mboga.
The beginning of this product was trying to create a healthy snack for my dad, who had been advised to stay away from wheat, dairy, chemical preservatives, refined sugar. So I wanted to create something that tastes as good as the things that have those ingredients in them, but it's actually good for you.
Catherine anaeleza kwa nini na ni vipi wanawake wanaweza kuimarika zaidi katika kilimo.
What needs to be done is there need to be more women decision makers with the people who open the wallet. As you will see when we had the speakers here, most of them are men. So they will not inherently understand some of the challenges women face.
There is need for policy reforms in agriculture so that now women can be allowed to own land, and when they own land, they are able to contribute fruitfully and with undivided attention so that now agriculture can continue to be relevant.
Lakini sio wanawake tu wanaopaza sauti zao.
Vijana waliohudhuria kongamano hili wamefutilia mbali dhana kuwa hawavutiwi na masuala ya kilimo na kuwataka wazee barani kuwapa fursa ya kuchukua majukumu zaidi ili kuimarisha sekta ya kilimo.
Africa youth are really engaging in agriculture, and they need to be given more space in terms of trust by our parents and our grandparents in terms of ownership of the land.
Wito ambao vijana wanatarajia utasikika.
Mashirima Kapombe, Runinga ya Citizen, Abuja, Nigeria.